Richard Slayman Jumatano wiki hii ameruhusiwa kutoka Massachusetts General Hospital nchini Marekani, ikiwa ni wiki mbili tangu apandikizwe figo ya nguruwe ambayo imehaririwa kuondoa jeni mbaya za nguruwe kisha figo husika kuwekewa jeni nzuri za binadamu iweze kufanya kazi vizuri. Mwaka 2018 Richard alipandikizwa figo ya binadamu iliyotarajiwa ingemfanya aishi miaka mingi, lakini mwaka jana hali ikabadilika tena, ikabidi awe anasafishwa baada ya figo kukosa ufanisi. Dr. Leonardo Riela, mmoja wa madaktari walioongoza upandikizaji huo wa kihistoria, amesema hii ni moja ya hatua nzuri za awali kuleta matumaini kwa wagonjwa wengine wenye uhitaji wa figo ulimwenguni ambao wana uhitaji na bado kumekuwepo na uhaba mkubwa wa kupata figo za binadamu waweze kuendelea na maisha vizuri kama awali. Daktari mwingine katika jopo hilo amesema kupandikizwa figo ya nguruwe kunatarajiwa kumsaidia mgonjwa kwa miaka miwili hivi aishi vizuri wakati akiendelea kusubiri kupatikana figo ya binadamu, maana kwa sasa kuna wagonjwa wengi wanafariki mapema wakiwa bado wanasubiri kupata figo, lakini matumaini yanaonesha baadaye figo za nguruwe zaweza kuwa suluhisho la kudumu, mtu akaishi vizuri miaka mingi, hivyo wagonjwa wengi kufaidika. Baadhi ya ogani za nguruwe zimeelezwa kuendana kabisa na ogani za binadamu. Watu wawili washapandikizwa moyo wa nguruwe, ingawa wote walifariki wiki kadhaa baada ya kupandikizwa, lakini wanasayansi wana matumaini kila kitu kitaenda vizuri baadaye. Mkuu wa madaktari katika hospitali hiyo David Klassen amesema upasuaji huo wa kutumia viungo vya wanyama kwenda kwa binadamu ni tumaini kubwa miongoni mwa wagonjwa wanaokabiliwa na ugonjwa huo. Katika hatua nyingine, hospitali hiyo imesema Slayman ataendelea kutumia dawa kadhaa za kinga ya mwili na kufuatiliwa kwa karibu na vipimo vya damu na mkojo mara 3 kwa wiki na pia kuonwa na madaktari mara 2 kwa wiki. Na wamemuonya Slayman kuhusu kurudi kazini, wakisema anahitajika kupumzika kwa muda wa wiki 6. Jambo hili lenye mafanikio makubwa limeleta matumaini kwa wanaotegemea kupokea figo kwa wakati ufaao kabla ya kuzidiwa na ugonjwa na kupata tiba bora ya ugonjwa wa figo, ambapo figo aliyopokea Slayman ilirekebishwa na kuwekwa sawa na kampuni ya Agenesis yenye makao yake makuu Massachusetts, Marekani, ambapo hospitali hiyo imesema Richard yuko vizuri na hatohitajika kufanyiwa tiba ya dialysis. Imeelezwa kuwa zaidi ya watu 100,000 nchini Marekani wanasubiri upandikizaji wa viungo, ambapo takwimu zinaonyesha takriban watu 17 hupoteza maisha kila siku wakisubiri kupandikizwa viungo, huku figo kikiwa kiungo kinachohitajika zaidi kwa njia ya upandikizaji.